Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Jambo la tatu, hekima ni nini, Pastor? Hekima ni uwezo wa mtu kujua nini cha kupoteza ili kupata. Hekima sio kujua tu kupata. Nikwambia, smart people, they know what they want. But wise people, they know what they do not want. Watu wenye akili wanajua nini wanataka, watu wenye hekima wanajua nini hawataki. Sasa jambo la tatu, hekima ni uwezo wa kujua nini cha kupoteza ili kupata. Angalia kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36. Yesu anasema, 1 2 3, nisaidie kusoma ubaoni, anasemaje? Kwa kuwa itamfaidi mtu nini? Ehe, kupata ulimwengu. No. Hiyo ndio kitu nayotamani uishike. Kupata nini? Ulimwengu. Hivi unajua maana ya kupata ulimwengu wote? Maana huyu mtu literally chochote ambacho sisi tunakiita shida, yeye hakiexist kwake. Alafu angalia Yesu anamalizia, anasema hivi, alafu akaipoteza nafsi yake. Maana yake kumbe, ili mtu aipate nafsi yake lazima akubali kuto kuupata ulimwengu wote ili aipate. Hekima ni uwezo wa kujua nini cha kupoteza ili upate nini. Kwenye kanuni ya vita kuna kitu huwa tunakitumia, tunasema kuna uwezekano ukapoteza pambano ila ukashinda vita. Ngoja niende taratibu. Kuna uwezekano ukapoteza mechi ila ukashinda kikombe, na kuna uwezekano ukashinda pambano na ukapoteza vita. Kuna uwezekano ukashinda mechi ukapoteza kikombe. Sasa hapa Roho Mtakatifu akusaidia unisikilize kwa umakini sana, maana watu wengi ndio tumepigwa hapa, na hapa waliopigwa mara nyingi ni watu smart wanaojua haki zao ni nini, lakini sio kila wakati utaenda kwa kujua haki yako ni nini. Kuna wakati utaenda kwa kujua ni nini kifanyike kwa wakati gani. Unajua nimeshakufundisha kitu hapa, pengine kitakusaidia. Hivi unajua kuna mahali Mungu anaweza akafungua milango akakuweka, na kuna mtu akakaa na wewe na akawa anakuona wewe ni mjinga. Sio kama naongea na wanadamu wenzangu hapa, wa malaika wamekuwa wengi, wanadamu waseme amen. Na hili tatizo lipo Afrika. Afrika kuna tatizo kubwa la maongozi ambalo marafiki wa bosi wako wanadhani na wenyewe ni mabosi wako. Kama hujawahi kukutana nayo hiyo, sisi tumewahi kukutana nayo. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira, let's say tutoe mfano, mazingira hayo ndio umekaa ofisini. Alafu unfortunately mtu ambaye ndio mkuu kwako anakuona wewe mjinga. Na wewe unajua sio nani? Sio mjinga. Na akili inakutuma kabisa wewe sio nani? Sio mjinga. Na common sense inakutuma umwambie, unafikiri mimi ningekuwa mjinga nikakuja hapa? Common sense. Lakini huyo ndio mtu ambaye kwa kalamu yake moja anaamua next move inakuwaje. Mtu wa namna hii unahitaji hekima zaidi kuliko akili, kwa sababu akili inakwambia wewe sio mjinga. Na ndio sababu wewe ukufanyaje akili na inaongeaga ndani inakwambia. Kwa hiyo akili inachukuana, kuna kitu kinaitwa kamati huku ndani, inachukua kamati zote za kichwa zinakaa pamoja, zinakwambia sasa mwambie usinifanye mimi ni nini mjinga, mlipukie. Akili inakwambia lipuka, mtoto wa kike lipuka, utaonewa mpaka lini? Lipuka. Alafu na wewe unajua, si unajua hamjionagi tu, lakini nawasaidia kuwaletea kioo. Yale mawazo yakiwa yanaenda hivi, unajua hivi, unajua hata unafanyaga hivi hata wewe bila kujua, uko mwenyewe, lakini tayari unaanza kujipanga kwamba leo akija. Alafu wakati unasema leo akija nampa vidonge vyake, hekima inakuja ndani yako inakwambia hata Bwana Yesu aliwahi kuwa na uwezo wa kusema, ila wao waliposema yeye alinyamaza kimya. Sasa unajua unaponyamaza ni kitu gani kinachotokea? Unashindwa pambano, Lakini unashinda vita. Maana hii vita ni endelevu hii. Maana kuna maisha baada ya wewe kupayuka na kumpa ukweli wake. Kuna kesho asubuhi saa 2. Baada ya kumpa ukweli wake na wewe utakapopandishwa, kuna barua itabidi yeye aandike baada ya wewe kumpa nini? Ukweli wake. Sio kama Roho Mtakatifu anawafundisha hekima watu wa Mungu. Yaani umeshampa ukweli wake, lakini wewe unajua yeye ndio atatia sahihi. Baada ya wewe kumpa nini? Ukweli wake. Sasa unampa ukweli wake, alafu kuna wenzako wanakuzunguka, ndio. Ndio hatuwezi kuza yenyewe haijasema kitu. Nakwambia ndio, ni ushujaa. Hatuwezi kuwa tunaonewa namna hiyo. Wewe unasema unajikuta umekuwa mkombozi wa ofisi, mkombozi wa familia, mkombozi wa hapo mahali ambapo Mungu amekuweka. Sasa, nimempa. Alafu kesho wenzako wakimuona, sasa bosi, habari za asubuhi. Wewe kesho ukifika unamwambia habari za asubuhi. Unakuta tu amekaa namna hii. Anakuangalia namna hii. Jana ulishinda vita. Lakini maisha yako kuanzia hapo unaanza kuona hauna relationship nzuri, hauna namna nzuri. Unaanza kugundua hili pambano kama nimeshaanza kulipoteza hivi. Na ndio sasa hapo unakuja sasa, Baba, ninaomba uniombee maombi ya kuvuruga. Unanitesa mimi maombi ya kufanyaje? Ya kuvuruga. Wakati ungekuwa na hekima tusingeomba maombi ya kuvuruga. Hivyo wanandoa hapa ndani waseme amen. Na hivyo ndivyo ambavyo huwaga tuna survive kwenye ndoa mwanangu. Kuna ngoma unajua kabisa hii mechi mimi natakiwa nishinde. Yaani hii mimi ndo nimekosewa hapa. Lakini kuna wakati kwa sababu ya vita inabidi tu ushindwe pambano. Unainuka kwa miguu yako. Unaenda unamwambia nisamee, nimekosea. Ila ndani yani wewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mnajua kabisa wewe hujafanyaje? Hujakosea. Ila unasema nifanyaje? Nisamee. Nimefanyaje? Nimekosea. Alafu na yeye anasemaje? Nimekusamee. Siku nyingine usifanyaje? Usirudie. Ndani unataka kumwambia oya, lakini hekima inakwambia bana mikono. Kwa hiyo unafanyaje? Unabana mikono, unamwambia asante. Kwa nini? Kwa msamaha. Alafu kesho asubuhi pale ambapo alikuwa ameamka amefura, ameamka amefanyaje? Amefurahi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, ulipoteza pambano lakini unashinda vita. Pokea hiyo hekima, pokea hiyo hekima. Achana na hizi story mnazofundisha, sijui haki za wanawake, haki za wanaume zipi? Huku ndani hakuna haki mwanangu. Huku ndani hakuna haki. Huku ndani kuna siku unashinda mechi, kuna siku unashindwa. Ndio mchezo ulivyo. Sasa wewe si umefundisha, ukiingia jiamini, nenda, nenda kajiamini. Nimekaa pale utaniita nani? Mchungaji. Usikubali, hapana, usikubali. Hao wanaokuambia usikubali wanatembelea magoti hivi. Wanatembelea magoti hivi. Alafu asubuhi wakiamka anaweka screen mbele, usikubali. Mimi si mchungaji wako. Mimi nakwambia ukweli, wewe nisikilize mimi. Nakwambia ukweli, nisikilize mimi. Mtu anakaa kwenye kamera tu hivi, usikubali, jisimamie. Sasa na wewe unaenda, sikubali, najisimamia. Unashangaa mbona? Unashangaa mbona anatumia kanuni zako lakini mimi sisogei. Wenzako kila mwaka wanaposti anniversary ya 5, mwaka ya 6, ya 7. Unaona mimi mbona sisogei? Uliambiwa jisimamie. Nenda kajisimamie sasa hapa. Acha na hizi information za mtaani hizi. Tusikilize neno la Bwana linasema kitu gani. Si ndio neno linasema mwanamke mpumbavu anaifanyaje? Anaibomoa nyumba. Kwa nini? Kwa mikono yake mwenyewe. Same tu mwanaume mpumbavu anaweza kaibomoa nyumba kwa nini? Kwa unadhani kuna wakati vitu haviendi, lakini unakubali pambano hili. Hili pambano la leo 3 bila, wewe 3, mimi ngapi? Bila. Unajifanya una amani kama hujaelewa kichoendelea. Kuna usitake kuelewa, kuna wakati amani mtaikuta mbele ya safari. Sio kama mnanielewa. Usitake kuelewa kila kitu, unajua hapa mbona kuna hatuna furaha. Wewe mwenyewe ulipokuwa mwenyewe kuna kipindi ulikuwaga wewe mwenyewe hujifurahii. Hujawahi kuamka hizo misimu, kwani hujawahi kutokea hizo misimu? Kuna kipindi unaamka tu unajiangalia kwenye kioo unasema hivi mimi nimekuwaje? Mimi. Alafu wewe unategemea ukae na mtu wa mtu Mtoto wa Yesu wa mtu, mtoto wa mama mkwe, ukae naye huko ndani. Yaani wewe unamfurahi ukimwona yeye kwa kweli nakuona. Kuna wakati unaangalia unasema nilifanya kitu gani, na yeye mwenyewe anaangalia hivyo hivyo. Na yeye anasema na mimi nilifanya kitu gani? Alafu mnajifanya hiyo mada kama mjafanyaje? Hamja hiyo. Mnaendelea mnamwambia hey, habari za asubuhi, umeamkaje mpenzi? Lakini ndani usikii kusema hivyo. Naye anakwambia vizuri tu. Mwambia sawa. Tuko fresh. Tuko fresh. Twende. Amani tutaikuta mbele. Mbele ya safari. Mbele ya safari. Nakuta ngoma imegonga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nyinyi wenyewe mmeangalia na mnacheka. Mnacheka nini hamjui? Acha kujishughulisha sana. Don't overthink. Kuna mambo mengine hekima ya kawaida ya Mungu inakwambia huu upepo uache unapita. We bosi amekuja anakukaripia tu na unajua husiki chochote, kwani lazima ujibu? Unajua huyu ana stress za kwao. We, amani tutaipata Jumatano. Kesho nayo siku. Tutajaribu kesho, tumeshindwa Jumatatu, Jumanne tutajaribu. Jumanne ikishindikana, Jumatano tunajaribu. Alhamisi, as long as haunipigi vibao, haunibamizi ukutani, tupo, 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 tupo. Kwani wewe toka umeanza kusema vibaya hapo kazini, kuna kipi hasa ulichowahi kupoteza? Matter of fact, Mungu amekuweka, wewe haujaumbwa ufie hapo. Una muda tu hapo, sawa? Una muda tu hapo kwenye hiyo eneo ambalo Mungu amekuweka, una muda tu. Haujaumbwa ufie hapo. Kuna siku itafika wale wale waliokuwa wanasema wewe mbaya watasema lakini kwa kweli hatujawahi kupata mtu kama wewe. Mimi nawafundisha hekima ya kimungu watu wa Mungu. Na ndio maana ofisi hiyo hiyo ambayo unasema baba, kwa kweli mimi sioni kama nina future hapa. Kuna watu wanaiombea kwa machozi. Na wakifika sio kwamba hawakutani nayo hayo wanaoliokutana nayo, wanakutana nayo hayo hayo, lakini ngoja niwaambie watu wa Mungu, sisi binadamu wote tuna mapungufu. Yaani sisi tuvumiliane tu. Usione wewe ndio unamvumilia sana mwenzako, na sisi tunakuvumilia sana. Yaani usione kama wewe unawavumilia sana watu. Unajua kwa kweli kuna watu ni wagumu. Yaani kimsingi sisi tunakuvumilia wewe kuliko. Kwa hiyo sisi tunafanyaje? Tunavumiliana. Na ndio maana usio mwepesi sana kusema unajua kuna watu ni wagumu ukishinda. Yaani wakati wewe umeona ugumu, kumbuka. Hivi unajua hata mimi kabla sijasema kuna watu ni washirika ni wagumu kuishi nao. Hivi na mimi unajua kama mimi ambavyo nawajua washirika na washirika pia mnanijua mimi mchungaji. Kwa hiyo yani hapa tunaunganishwa na upendo wa Kristo na misingi ile ya Roho nani Mtakatifu na ile neema na upendo wa Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa nani wa Roho Mtakatifu. Yaani kwa hiyo tunafanyaje? Tunavumiliana. Na kuna kitu nimejifunza kwenye mentorship. Na especially watu ambao Mungu ametupa kumenta ama tunakuwa mentored. Kuna watu unawamenta wadogo zako ofisini mahali fulani. Wewe unaelewa kwa kama ambavyo wewe kwenye mentorship unayaona mapungufu yao, na wewe pia wanayaona yako. Kwa hiyo usidhani wewe unawavumilia sana, hata wao wanakuvumilia na wewe. Ukijua hicho kitu utajua namna ya kuwachukulia watu kwa upendo. Ya kwamba jamani hivi hata mimi nayo mapungufu, lakini upendo unatuunganisha pamoja. Hebu pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninaona kwa hekima hii ya Roho Mtakatifu kuna watu Mungu anarejesha amani kwenye familia ile ile, kwa mtu yule yule, yani hata sio kwamba kuna kitu kitabadilika, ni Bwana amebadilika, amebadilisha ufahamu wako wewe, na utakuja kugundua kitu ambacho ulikuwa unakiona kigumu sio kigumu hivyo. Ufahamu wewe. Kwenye ofisi ile ile, kesho utaingia unaimba pambio, bosi yule yule hajabadilika, mambo anafanya ni yale yale, ila Mungu kwa hekima yake amekubadilisha wewe. Hebu sema amen katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la mamlaka ya Yesu.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu.
Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.